Kuitwa Askofu Dadu mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimechagua gauni langu vile nitalishona. Ngoja mwezi wa 4. Wanasema wanataka kuniua, wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia siri za shetani zimejulikana, ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja siku ifike. Mwanzo nimeweka budget yangu. Sitatembea na kiatu hiki. No. This shoes. No, no. Yeah. Hiyo siku itakuwa yangu special. Ndio maana nimeweka Saturday. Yaani hakuna kitu kingine. Na hawa wanaume ni koti, watafunga tai hata kama hawataki. Koti. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine wanaketi na itakuwaje siku hiyo, lakini Mungu we. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ninapelekwa polepole taratibu tu, na mke wangu kipenzi ako hapa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo madhabahu nitaiachia dadi. Dadi atakuwa hapa. Dadi na mama na mdogo, na dadi mdogo huko. Mimi nakaa pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hiyo Sunday itakayofuata nitapanda hapa. Ndo pepo aseme basi tumeisha. Amen. Dawa ni kusimama na Mungu na maombi. Anzeni kuomba sasa. Humwambie shetani hata kama umepanga vita, umeshindwa. Maana nikimwagiliwa mafuta naja kwenu na nyinyi mfunguliwe. Na wale wachungaji nani walete ni wamiminie mafuta, waende wafungue watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida iko wapi? Hiyo maneno nimeyaleta, wacha niyaache. Tuingie kwa neno la Bwana. Hey, twende kwa neno la Bwana. Tunalipata Kumbukumbu la Torati mlango wa 30, tunaanzia 1. Nataka niongee kutii. Jameni, kutii ndio kiungo kwa wokovu. Kwa wokovu kutii ndio kiungo bora. Soma. Umepata Musa ama Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa kwanza.
1. Nitasoma. Tena itakuwa mambo haya yote yatakapo kujilia,
Na kukupata
baraka na laana nilizoweka mbele yako,
baraka na laana nilizoweka mbele yako
nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote
kati ya mataifa yote
huko atakako kupeleka Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tutasoma polepole. Nataka nijaribu kuwa mwalimu leo.
Amen.
Rudia ule mstari wa kwanza, nafikiri neno lishaombewa.
Tena itakuwa
Tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana
mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoziweka mbele yako,
nilizoziweka mbele yako, nawe
nawe utakapozikumbuka
utakapozikumbuka kati ya mataifa yote, ufanyeje?
kati ya mataifa yote huko atakako kupeleka Bwana Mungu, Bwana Mungu wako.
Huko atakakokupeleka Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi habari Mungu alimupatia Musa kwa ajili ya kumtayarisha mwanadamu kwa maisha yake ya leo na hata ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo mwanadamu uko hapa, kesho hujui utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilivyokuwa kijana nilijua maisha ya kucheza ngoma za kienyeji pale kwetu kijijini. Sasa Mungu ananiambia nipeleke huduma hapo nilipozaliwa, na plani nimeipata. Kama si mwaka huu, mwaka ujao tunafungua kanisa huko lazima.
Shetani atake asitake. Naenda pale kijijini, wale bado wananikumbuka, waseme yule si ni ndugu yake fulani. Wale hawanijui waseme kuna nabii mkuu ametokezea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nilijua maisha ya kucheza nyimbo za kienyeji, sikujua siku moja nitakuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuja Mombasa nikafanya kazi, nikajua nimekuja kazini, lakini sikujua kuna Yesu ananingoja anifanye niwe mtumishi wake. Na hivi leo wewe uko hapa unajua maisha. Ndio maana akamwambia hivi vyote vitakavyokujia na kukupata utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka huko utakakokuwa, si hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa, utakumbuka huko kwamba Bwana Mungu wako alikuambia mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea. Endelea.
Nawe utakapomrudia Bwana
Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako
Mungu wako na kuitii sauti yake,
na kuitii sauti yake. Alafu
mfano wa yote ni kuagizayo
mfano wa yote ni kuagizayo leo, alafu
leo, wewe na wanao,
wewe na wanao
kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote
na kwa roho yako yote.
na kwa roho yako yote. Hapa sasa ni kumrudia Bwana, kwa sababu watu wengi wamesahau Bwana anatakaje, Bwana anatakaje, na wakaenda vile wanataka, wakafanya vile wanataka, wakisema tunamtukuza Mungu, lakini maandiko inasema nawe utakapomrudia Bwana, nawe utakapofanya nini? Umrudia Bwana, kumaanisha kuwa uko nje. Naongea na mawazo ya mtu ambaye anataka kubadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua neno la Mungu linatengeneza roho, na roho ndo chanzo cha mawazo yako na matendo yako kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo pale unarudi kwa Bwana, unabadilika, unageuka, unamrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kutii mambo yote Mungu. Januari mpaka Januari, pokea, pokea gari, pokea nyumba. Lakini je, Mungu anatakaje? Swali ni je, Mungu anataka niwe vipi? Nikae vipi? Niishi vipi ili nimpendeze? Hebu endelea pale, endelea.
Ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo Bwana Mungu wako
atakapo ugeuza utumwa wako,
ataugeuza huo utumwa wako,
naye atakuhurumia
naye atakuhurumia
tena,
tena,
atarejea na kukusanya
atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote uliotawanyika.
kutoka mataifa yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atauondoa ule utumwa wako. Kuna watu wanaishi maisha ya utumwa, na si kwa sababu Mungu amewakataa, hapana, ni kwa sababu wameacha kumtii Mungu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana uzima nao, wacha na hapo, uzima ana kama ni watoto ni
Anao wazima.
kama anayo, lakini kile apatacho hajui anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku anarauka, anaenda kazini, jioni anarudi tena, asubuhi ndiye huyo, lakini unasikia anataka kufungiwa nyumba. Kwa nini? Si mtu wa kumtii Mungu. Anaishi maisha ya utumwa, ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anajitabisha pasipo na faida. Bwana Yesu asifiwe. Si urudie, rudia huo mstari, rudia, rudia.
Amen.
Ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo Bwana Mungu wako
atakapogeuza utumwa wako,
ataugeuza huo utumwa wako,
naye atakuhurumia,
naye atakuhurumia,
tena atarejea na kukusanya kutoka mataifa yote.
tena atarejea na kukukusanya kote ulikokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutii na kuanza kuyafanya yote Mungu anayotaka uyafanye, yeye Bwana atakukusanya. Kwanza ataugeuza ule utumwa, aupeleke kando, kisha akukusanye, akurudishe pamoja. Kumbuka ni wapi ulimuacha Bwana.
Yes.
Ameni hakuna. Ulimezoea mchungaji akija leo nakombolewa. Nataka leo ukombolewe kutoka maisha yako ya ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta kujua ni wapi uliachana na Mungu. Ndiyo maombi bado unayo, ndio wafunga ukienda kanisani, huchelewi kanisani, unaenda kwa taimu, hata saa ingine wenzako wakukute. Lakini je, huu utumwa ulionao ulipata mwanya na wapi?
Amen.
Halo, lazima tutafute, tafuta wana moyo wa kumpenda Mungu.
Hallelujah.
Si kwa sababu mchungaji anangoja wewe ulete ndo akule. Hapana. Angekuwa anangoja wewe angekufa njaa.
Yeah.
Lakini ili Mungu aone kwamba hawa watu kweli wanamjali Mungu, ndio maana wanamletea chakula kidogo huyu mtumishi wangu kwa ajili ya mimi Mungu. Na hapo ni chanzo cha wewe kutoka katika hilo limbi la utumwa.
Amen.
Lakini ukisema mimi mwenyewe sina sukari nimpeleke, kwani yeye amesema ni mlango wa wewe kutoka kwa utumwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulifungua biashara ikafa, ile kazi ukaajiriwa haikwenda vizuri ukaiacha, ukakimbia mbio na karai ya viazi ikafa. Mchungaji anakula tu bado. Hasara ni ya nani? Rudi ukatii.
Yes.
Rudi ukatii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejua leo nimeleta dawa mbaya, lakini ukisema Jumapili uje, hata mimi siko.
Amen.
Tunamalizana leo leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hatari imekuja, watu hawataki kumtii Mungu. Na Mungu yuko pale pale, anataka aone unatii. Anasema ataugeuza ule utumwa. Hebu soma tena ule mstari. Ataugeuza. Wewe unataka ubaki kwa utumwa wewe? Si unataka utoke? Lazima utii.
Ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo Bwana Mungu wako
ataugeuza utumwa wako,
ataugeuza ule utumwa wako,
naye atakuhurumia,
naye atakuhurumia,
tena atarejea na kukusanya
tena atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote.
kutoka mataifa yote.
Maana ameona kumbe huyu ni muungwana, ni mtu awezaye kutii sauti yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hatari kutokutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hatari, na hatari hiyo ni hii unayoisikia sasa. Endelea sasa.
Watu wako waliotawanyika,
Watu wako waliotawanyika
wakiwako katika nchi za mbingu,
wakiweko katika nchi za mbinguni,
ncha za mbinguni za mwisho, kutoka huko atakusanya Bwana Mungu wako.
za mwisho, kutoka huko atakusanya Bwana Mungu wako. Atawakusanya wote, awarudishe kwako, kwako wote. Kasoro tu mnasema akusanye paka wao zungumza. Acha niroke. Wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote, kwani mchawi si wa Mungu?
Wa Mungu
Sasa wewe unamtenga mbali ni wako.
ni mchawi.
Unaonaje baraka zako zirudi? Alafu wewe aweri samsai aanze kuja kwako.
Utamfungia mlango? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni lazima ugeuke na utii, uanze kutii.
Amen.
Na kutii ni uanzie chini. Huwezi kusema unamtii Mungu na unayemuona haumtii. Leo hapa kuna shida. Leo hapa kuna tatizo. Lakini baadaye nitakuombea.
Amen.
Wangapi washaenda kwa daktari hapa? Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi washaenda hospitali kwa daktari yani? Wakaandikiwa sindano. Na hapo kwenye sindano kuna foleni. Sasa mumepanga laini, mnafuata sindano. Mnafuata Ni tamu.
Sindano.
Kudungwa ni kutamu. Lakini unang'ang'ana hapo, unaambia wewe usipite mbele yangu. Lakini unafuata nini? Sindano. Kwa nini unaing'ang'ania? Unajua baada ya kuwashwa unangoja kupona.
Yes.
Leo sasa nimekuletea sindano, nikudunge ungoje kupona.
Amina.
Soma.
Hallelujah.
Soma.
Atakuleta Bwana Mungu wako.
Atakuleta Bwana Mungu wako
uingie nchi waliomiliki baba zako.
Uingie nchi waliomiliki baba zako. Yaani nchi ya baraka, yaani maisha ya baraka. Mungu si umemtii, atakuleta. Atakuleta. Ngoja nikwambie, nimefanya kazi ya nyumbani kwa miaka 35, 35 years, nikipikia muhindi.
Amen.
Ile ya mwisho niliacha Nairobi. Nimekaa Nairobi miezi mingapi? Nilikuwa naishi kule kwa wadosi kule. Huyu jamaa wa Safaricom alikuwa jirani yetu pale juu, mimi niko hapa chini. Ndio tulikuwa tunafanya huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi, siku moja ikatokea mwenzangu tuliajiriwa naye ni mtu wa kubeba vitu vya watu. Na mimi nikienda pale nilimkuta pale akaiba kamera ya 35,000. Hizi kamera kama hizi zilikuwa zinaanza kutoka. Sasa yeye kwa sababu analala pale, mimi nimepanga kwangu Mgonge, tulikuwa hapo Nyali kabla tuende Nairobi. Usiku anaulizwa na bosi, hii vitu vinapotea, anasema ni Dadu. Tangu aje huyu jamaa vitu vinaisha. Na yeye ndo mbebaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikanyaga mlangoni hivi, bosi ametoa macho, tafuta kamera yangu, sipoipata leo utanijua. Nilichakura kabati za nyumba zote na nikarudia mara ya pili na nikarudia mara ya tatu, hakuna. Mwisho nikaambia Mungu shughulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akikutaka kukuregesha kwa ule utiifu wako atakurudishia.
Amen.
Siku moja nikatoka hapa, nilikuwa na basikili yangu hapo narauka. Nimesema sitaki basikili sasa. Kama sitapata chombo kingine wache ikae. Bora nitembee na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika kwa geti, hiyo geti ilikuwa na remote, ile ya remote ile inafungulia automatic inajifungua. Wewe bora ufanye ngele utaona inafungua yenyewe, hakuna askari, yajifungua na inajifunga. Nikaingia, kufika pale mahali tunavalia uniform hivi, nakuta mwenzangu amekaa hapo na kinyasa. Nilikuwa namuita manager, vipi? Mbona bado uko hapa? Ananiambia tumeleteana. Niulize mara ya pili, nasikia kule bosi amekazana, njoo haraka, toka huko, toka. Nikaona mai wai wai, ni leo kimewaka asubuhi. Nikatoka mbio, bado nafunga vifungo. Kumbe Bwana ametoa mwanya. Sasa ni wakati wangu wa kutawala boma. Amejulikana, alichukua kamera hiyo akaenda kuiuza akanywa chang'aa. 35,000 unaenda kuiuza 3,000 kwa kikombe cha chang'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo nikitoka nje wananiambia leo yule jamaa asiingie hapa, usiongee naye, tumefukuza, arudi kwao. Kwa nini? Yeye ndo mwizi. Nikasikia kama maji ya baridi inashuka. Mzigo umeshuka.
Bwana Yesu asifiwe. Na ujue wamepaki tayari wanaelekea India. Wakanipatia funguo, nyumba iko mikononi mwako, yule asikanyage hapa mlangoni. Nilitamani niruke kidogo, lakini nikiruka wataniona, maana Mungu ameniregesha. Mungu akikurudisha unasikia vizuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka huyo akaenda kwa machanga zake, na mimi nikawa nimeanza kutawala. Nikatawala miaka 9 mpaka Nairobi, mpaka wafanyakazi wengine wote. Mimi sina elimu ya kutosha, nina kale kadogo tu, lakini niko na diploma ya theology. Kwa hivyo usiseme sijasoma. Nikaelewekwa nikie mishahara wote wenye wana madigrii ya mashule yao, lakini paka waje kwangu. Halo.
Amen.
Mungu akianza kukukusanya hata jameni, wewe kuwa mtiifu tu, acha Mungu ashughulike.
Amen.
Mateso unayopitia ni ya muda, nakwambia itakuwa historia. Shida yenu mna haraka haraka ya kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa sasa na nyumba, nyumba na hao. Jamaa alivyokuja jioni kamwambia nani? Bosi amesema rudia hapo. Sasa si nimepata mamlaka. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikafikiria ataenda lala wapi? Kaambia wewe ni rafiki yangu, lala la kesho kwenu. Asubuhi akasanya mikoba yake na mapema, amelipwa, amekata huyo kwao. Nikawa ndo nimeanza kazi sawa sawa kwa sababu ya kutii. Ngoja nikwambie, hata wakusingizie, kama wewe ni mtiifu, hali itageuka.
Amen.
Maana Mungu atakukusanya, atakufanya uwe wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama na Mungu, kuwa mtiifu, fanya mapenzi ya Mungu, Mungu hatakuacha. Soma, soma, ilikuwa ni kwa ushuhuda kidogo. Soma.
Nawe utaimiliki, naye atakutendea mema.
Nawe utaimiliki hiyo nchi ya baba zako, naye Mungu atakutendea wema
na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako.
Na akufanye uwe wengi kuliko baba zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kutii. Toa fungu la 10 kamili. Sadaka ukienda kanisani, wacha kupeleka vicoins mpaka wenye benki wanakasirika. Ukienda pale paka waambie kaa pale hesabu vishilingi vyako kwanza. Pengele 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 pengele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwaminifu, mupe Mungu kipaumbele, yeye atakutetea hata kama atachelewa, bado atakutetea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako.
Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako
na moyo wa uzao wako.
Na moyo wa uzao, yaani hata watoto wako. Hata watoto wako pia mioyo yao itatahiriwa, yani wawe na mioyo ya huruma, mioyo ya kumpenda Mungu, za kutii kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Ili umpende Bwana Mungu wako.
Ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
kwa moyo wako wote, na kwa roho yako,
na kwa roho yako yote, Upate kuwa hai kwa sababu unampenda Mungu.
yote, upate kuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe. Iko haja ya kujichunguza, ni wapi nimesimama kando na mpango wa Mungu. Nataka kuwa hai. Nataka kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Na uhai watoka kwa Bwana, na kwa sababu watoka kwa Bwana lazima nitafute kuwa mtiifu na pia nimpende Bwana Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma, soma.
Na laana hizi zote Bwana Mungu wako Atawatia adui zako
Atawatia adui zako
na hao wakuchukiao.
na hawa. Hiyo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe unapotii na kukusanywa na Bwana, Bwana amependezwa. Itafika mahali ile tabu unapitia hiyo inaenda kutiwa maadui zako, wanaenda kutiwa maadui zako. Wewe tulia uone, wanaenda kupandikwa hiyo shida. Ndio maana maadui wako kutwa kaenda zake, dadu akawa anatamba. Tamba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati wa uchaguzi ule wa ODM wana fujo nyingi, nilikuwa huko. Muhindi ako India na mimi nyumba haina kufungua hata ya kabati. Ni dadu ameaminika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nipige simu tu niambie watoto wangu kule, naambiwa pesa ituma, tuma haraka. Lakini nilipofika Nairobi nilisema narudi kwetu, nikahubiri Injili, maana bila huduma siwezi kuishi. Muhindi akaniambia watoto watasoma vipi? Nikamwambia mzee fundisha, nimefundisha mtu huyu afanye kazi, narudi kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nimempenda Mungu kuliko kazi yake. Kazi nafanya ni ya muda, lakini Mungu ni hata milele na milele. Mbona nikatae Mungu?
Yes.
Akaniandika kacheki kangu kadogo akanipatia. Nikajamwambia mke wangu shika. Aka ndo kacheki nimepewa. Tubanki tule tumalize tufe basi. Si hakutakuwa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu wakati mlango huu unafungika, kuna mwingine unafunguka. Hivyo kumbuka, mtu wa Mungu, kama kuna mlango ulifungika, mlango mwingine unaandaliwa.
Hallelujah.
Usilaumu.
Yes.
Wewe ngoja Mungu atakutengeneza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja niliposti harusi ya nani? Ya Mangi. Niliposti harusi ya Mangi. Yule bosi ana namba yangu na bado na namba yake. Akaona, akanipigia, akaniambia, huyu ni mtoto wako anaolewa. Nikamwambia wangu bado. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa corona nikamwandikia ujumbe kwa WhatsApp, nikamwambia kazi zimefungwa huku, tunalala njaa. Akanitumia 5000. Kisha ananiambia barikiwa na hiyo. Sina vita na yeye, nilichunga mali yake na nikawa mtiifu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hivyo kule kunikusanya Mungu alikonitendea bado ni kumbukumbu kwa nani? Kwake.
Yes.
Lakini wewe hata ukipita wanasema fungeni mlango, makebureni anapita. Maana ulikimbia na vibakuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma, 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 soma.
Nawe utarudi.
Nawe utarudi.
Uitii sauti ya Bwana.
Uitii sauti ya Bwana.
Na kufanya maagizo yake yote.
Na kufanya maagizo yake yote.
Nikuagizayo leo.
Nikuagizayo leo. Rudi. Rudi. Umesengenya sana, rudi. Umenena wenzako sana, rudi jameni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Umewanena wanaobariki mchungaji sana, rudi.
Yes.
Wanaotoa fungu la kumi pia unawasengenya, rudi.
Hallelujah.
Amen imepotea. Amen inaonekana fungu la kumi na wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paka ulali kwa paka ulali paka umutafute kafani ili usengenye fulani. Kafani unajua henge. Rudi, rudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie mwenzako, muulize tangu usengenye ulipewa kibali gani? Si umuulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu usambaze umbea umebarikiwa na kipi? Rudi. Jamani, tunang'ang'ania msalaba ili tumuone Bwana. Ni lipi linakufanya mpaka ufanye kikao, unene mwenzako, unene saa ngapi? Njoo tusengenye shetani. Kuja tusengenye shetani, tuambiane habari za pepo. Jana alinyonga mtoto wangu, tupange maombi. Jana alinyonga jirani, tupange maombi. Amefunga mlango wa baraka dada Fulani tupange maombi. Hiyo ndo kazi tunafaa kufanya, si kazi ya kusengenya mwingine. Hawasemi amen. He, he. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nawe utarudi ukaitii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatenda yote nikuagizayo leo. Alafu
Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri,
atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mikono yako,
katika kazi yote ya mikono yako, katika uzao wa tumbo lako, Tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako,
katika uzao wa nini? Wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe. Jameni, hujafuga, tayarisha zi. Mimi nilivyojenga hapa nilisema parking yangu itakuwa hapa, na hivi nasikia gari ikianza kunuka.
Amen.
Mahali. Ndio maana nikakimbia mbio driving tayari, kasema nifundisheni hebu. Wengine wananiuliza mzee, kwani? Kaambia kuna gari yaja.
Amen.
Na kwa sababu Mungu ameanza kuiachilia, nikakutana na vijana wengine pale, wananiuliza ile gari yako uliuza? Nikasema asante. Kumbe hata naulizwa tayari. Nikaambia ile niliuza, maana nilikuwa sitaki kulipa dereva, lakini sasa nataka nisome, nitaendesha mwenyewe ingine inakuja.
Amen. Amen. Amen.
Sasa tengeneza mahali pa zizi la ng'ombe. Bora tu baki kwa mtiifu. Nakwambia hata kama ni siku moja utafuga ng'ombe.
Amen.
Maana lazima akubariki katika uzao wa ng'ombe wako
Na katika uzao wa nchi yako.
na uzao wa nchi yako. Sijui utalima mihogo ama ni mahindi, shauri yako, lakini atabariki, na chanzo chake ni kutii. Watu wa Mungu, turudi tukawe watiifu. Baraka zinakungoja. Mungu anangoja ni nani atakaye nipate kumubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uchoyo. Tangu we mchoyo ushanenepa. Wanaona uzaenda kitambi. Bwana Yesu asifiwe. Tangu uwe mchoyo ushakuwa hivi. Sasa rudi ukamtii Bwana. Mungu peke yake atakupiga. Jamani, yeye anajua walio wake na anawatetea. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako,
Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako
kwa kuyashika maagizo yake,
kwa kuyashika maagizo yake
na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki,
na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati,
ukimwelekea Bwana Mungu wako,
ukimwelekea Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
na kwa roho yako yote,
Alafu kwa maana maagizo haya nikuagiza leo si mazito, si mazito, wala hayako mbali.
kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali,
Si mazito. Mwambie jirani yako si mazito haya, ni wewe tu hutaki kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi juzi nilikuwa mazishini huko eneo nililokuwa nikiwa kijana, nikapata fursa ya kupewa, nikaambiwa mimi nami sijui Mungu alinipa, sijui Mungu ana mpango. Mahali nikajificha, bado nitachaguliwa. Utasikia watu wanaanza, mchungaji hapa, tumemuona hapa, tumemuona hapa, mpaka mwisho wakajaniamsha, mchungaji si huyu hapa. Nilipojitokeza naambiwa basi hata tunampa ibada ya kuzika, manake mchungaji wake alisafiri. Ikabidi nisimame. Nikaambia watu wa Mazimbani, Bwana Yesu asifiwe. Kule tukapita na wewe siku ile. Kaambia watu wa Mazimbani, Bwana asifiwe. Wengine wakanitumbulia macho. Nikaambia ni yule dadu mumujuaye aliyekuwa akicheza nyimbo za kienyeji, lakini sasa ni askofu.
Amen.
Wengine Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu akianza kukutengeneza, Unakuwa tofauti.
Amen.
Kuna vitu tofauti vinatokea ndani yako kwa sababu ya Mungu anatafuta utukufu juu yako wewe. Rudi ukatii.
Yes.
Maana maagizo haya si mazito kwako. Yanasemaje?
Si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni
Si mbinguni, hata useme ni nani atakayenipandia huko akaniletee, aje
akatuletee, aje atuambie, tusikie tupate kufanya.
tusikie tupate kufanya. Si mbinguni. Muulize mwenzako, ni mbinguni? Si umpe mkono mwambie ni mbinguni. Mupe mkono mwambie maagizo haya ni kuagizayo si mbinguni, bali yako wapi?
Wala si ng'ambo ya pili,
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme
ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia
ni nani atakayetuvukia akatuletee,
akatuletee, aje atuambie tusikie
aje atuambie tusikie tufanye,
tupate kufanya. Lakini neno likaribu nawe
Lakini neno likaribu na wewe sana, tena likatika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
sana, likatika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
Na hapo ndo kunatokea baraka, hapo ndo kunatokea ushindi, hapo ndo kunatokea miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, ngoja nichokoze mtu hapa. Walikuambia bed rest. Hivi una rest? Nani alikuagiza usirest? Simama hebu wakuone. Nataka hii kamera ikuone hapa. Simama. Una watoto wangapi? Yaani mama aliyezaa watoto wawili. Ujue shetani anaweza kukukamata akakufanya vile atakavyo. Amezaa watoto wangapi? Wawili. Hii ya tatu hadi daktari anamwambia kizazi chako ni chepesi, kwa hivyo uwe bed rest, ulale tu usitembee. Na wale wengine ulitembea na shida. Sasa shida ilikuwa imeletwa na nani? Na ukawa unatii. Ulivyonipigia simu nikakwambiaje? Nikamwambia tembea uje kanisani. Ikiharibika tutakuombea nyingine ije.
Amen.
Si ukaanza kuja. Mbona haiharibiki? Dawa ni kutii. Hakuna kitu kingine. Ukikubaliana na pepo, pepo atakufanya mtumwa wake. Na maandiko imesema Mungu atauondolea mbali huo utumwa. Sasa lazima ukatae shetani, umwambie mimi sitakuwa wako. Si ndio huyu anaongoza? Nataka uongoze maombi mpaka unajifungua kesho. Ibada imeanza kuuma, uje hapa uongoze ibada. Ukimaliza waambie wenzako niombeni niende maternity. Inawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pale Bashiri nilikuwa na mama alikuwa amefukuzwa kwa nyumba maana hashiki mimba. Nikaomba naye. Siku hizi ako wapi? Huwa sipendi kushuhudia ushuhuda wa mtu, lakini naushuhudia maana yeye nimekuwa naye miaka mingi. Sasa ako wapi? Garashi. Kwao ni Garashi huyo mwanamke. Nilivyomwombea akapata mimba, akanunua mkeka. Kwa kesha anakuja na mkeka wake, kimimba kiko huku. Nani alikuwa Bashiri na mimi hapo? Ni nani? Hata mamake Purity hakuwa hukufika Bashiri. Waliisha wale wa Bashiri walienda, nilibaki na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika saa 4 usiku utapata mama na kitumbo chake na mkeka. Anaweka chini akae anyoshe miguu, hata kesha akiomba, Baba naja kwako, naja. Hapo hapo asubuhi na mkeka wake anarudi nyumbani. Mpaka nikaingiwa hofu, nikamwambia mama, hivi ulivyo unaweza kufunga? Akaniambia kesho nashinda na maombi. Ukisema mimba huwezi kufunga, wewe ni mdhaifu na ni muoga. Shindwe hiyo roho ya uoga.
Yes.
Siku ile ya mwisho alishinda na maombi, tukakesha Bashiri. Tukifika saa ya kutoka ananiambia, mtumishi, niombee vile nasikia leo na nikamwombea. Hakubebewa mkeka na mtu, alibeba mwenyewe akarudi. Alikuwa anakaa pale karibu na Katisha, Akaenda akaweka mkeka, kuuma kumechasha, akamwambia mzee nipeleke. Kufika saa 8 mchana, simu, mchungaji, nimejifunga.
Hallelujah.
Mimi ni mjamzito, nikifunga daktari alisema nisifunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daktari aliniambia nikifunga damu isio itafanya nini? Wacha wewe, usiwe mtumwa wa pepo.
Yes.
Kaa mtumwa wa Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikamwambia huyo mama, huko kitandani ndio pepo hafiki, njoo kuja kanisani. Ay baba, hii sita, nikamwambia wewe njoo, ikitoka tutaomba ije nyingine.
Amen.
Si ndio huyu sasa inaendelea kukomaa na kila siku anakuja kanisani na mguu. Mbone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nimalize na ushuhuda huu. Mitambo inayopima ni ufahamu wa kibinadamu walipewa na Mungu. Acha tuwapongeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shetani huingia kwao wakatumika. Nakumbuka mama mmoja alikuja hapa, kuna wale watu wanamjua. Alikuwa mumewe amekufa na HIV. Mama wa Kiduruma, mnakumbuka hiyo story?
Yes.
Alikuwa jirani ya kina mchungaji Anderson kule Bama, lakini aliolewa huko kwao ni Duruma huyo mama. Alipokuja hapa mwezi wa kwanza wa pili akaniambia, mchungaji, mimi nimeanzishiwa dozi, si unajua mume wangu alikufa na alikufa na ukimwi. Sasa shida niko nayo, ile dawa sijisikii kuzimeza. Nikamuuliza watakaje, akaniambia situombe. Nikamwambia ingia siku 3 mimi na wewe. Ulipata wapi mchungaji anafunga na mshirika wake? Ulimpata wapi? Mnawapata? Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia maombi ya siku 3 mimi na yeye, akiwa kwake na mimi niko kwangu, lakini namkumbuka naye anauliza Mungu. Jumapili nika hapa mbele, nikamwambia kuja hapa mbele, simama hapa. Nikaita waombezi wawili, nikaanza kuabudu, akalipuka chini, akatapika. Unajua nyama za kima, ile nyama ya kima ya kusaga ina wekundu na weupe, wekundu na weupe na weusi ndani, vitu kama vile karibu bakuli nzima, mpaka akiinuka. Nikamwombea nguvu, nikamwambia nenda upime ukimwi. Alivyorudi kule akaambiwa negative, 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 hakuna kitu.
Hallelujah.
Akaja mbio Jumapili akasema nimepona. Nikajua hapana, pepo alikuwa ametumia hiyo njia ili amalize ile jamii. Alivyoona hivyo akajua kwa heri na uchungaji wako. Akaenda akapata kajamaa. Haya. Lakini Mungu alimtendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kule walikuwa wanasema ana nini? Ana ukimwi. Na huku tumepata ni pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo sikiza nikwambie, maagizo ya daktari shika sana, lakini yachunguze.
Yes.
Yachunguze. Si kila agizo linashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikamwambia mama, tembea na usirudi nyuma. Na unafunga. Unafunga. Kwa hivyo utafunga ile maombi ya kwenda kwangu. Unaweza kusafiri. Nikutafutie tikiti wewe peke yake. Ili tumuonyeshe shetani huna maana wala huwezi. Nikutafutie nauli wewe ukapige maombi pale Kaloleni, alafu urudi. 700 nikupatie. Panga na usiogope. Mwambie shetani sasa naenda. Bwana Yesu asifiwe. Rudi ukatii. Mtu wa Mungu utii. Umwambie Mungu sasa nataka kurudi kwako, nataka kuja nitii, niwe mtiifu kusudi aone ile milango. Nakwambia hata kama itachelewa bado itafunguka. Bado itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye ameagiza, ni mwaminifu. Ni mwaminifu.
Hebu soma mstari mwingine hapo.
Angalia,
Angalia,
nimekuwekea leo
nimekuwekea hivi leo mbele yako, cha kwanza uzima, kwa sababu unatii.
mbele yako uzima na mema,
Cha pili mema, kwa sababu unatii.
Na mauti,
Cha tatu mauti, maana umekosa kutii.
Na mabaya.
Na mabaya, maana hutaki kutii. Chaguo ni lako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi husema, jameni, kama wewe unapenda kunyemelea nyemelea, si ukae huko tu, unyemelee paka mtandaoni, paka kwa internet. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko uingie katikati ya waokovu, lakini unaangalia jicho moja huku pembeni. Nenda huko. Halo, rudi ukati. Rudi ukatii. Mungu atakuinua tena. Amesema ataondoa utumwa. Maana maisha unaishi ni ya utumwa, atayaondoa. Simama kila mmoja. Inua mikono miwili juu. Kuwa serious, funika macho. Ukisikia roho inaenda mbio, ujue lile pepo lilokugandamiza linaondoka. Hutamwambia Bwana, nataka nitii, nataka nikawe mtiifu. Mwaka unaelekea kuisha, nataka nigeuke kuanzia leo. Kuanzia hivi leo nikawe mwaminifu machoni pako, machoni pako, machoni pako.
Amen. Amen.
Nimesema inua mikono miwili juu.
Amen. Amen.
Paza sauti useme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Nimelisikia neno.
Nimelisikia neno.
Nami
nimeamini.
Na nikakubali.
Na nikakubali.
Bila kutii sitaweza.
Bila kutii Sitaweza.
Bwana wangu, nisaidie.
Bwana wangu, Nisaidie.
Roho ya utumwa.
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 Roho ya utumwa iliyonikamata leo naikataa, naikataa.
Roho ya utumwa Iliyonikamata leo, naikataa, Naikataa.
Bwana wangu, nisaidie.
Bwana wangu, Nisaidie. Wewe ndiwe Baba wa wajane na yatima.
Wewe ndiwe Mungu wa wajane na yatima.
Wewe ndiwe Mungu
Pepo anaondoka, lazima aende.
Wajane na yatima.
Sema wewe ndiwe Mungu wa wajane na
Mungu yatima. Wewe ndiwe Mungu wa wajane na yatima.
Nasema wewe ndiwe Mungu wa wajane na yatima.
Wewe ndiwe Mungu
Lazima roho ya utumwa iondoke. Roho ya utumwa iondoke. Nasema wewe ndiwe Mungu wa wajane na
wa wajane yatima. Wewe ndiwe Baba wa wajane na yatima.
Kuna kitu Nasema wewe ndiwe Mungu wa wajane na yatima.
Wewe
Achilia moyo wako unapoabudu huo wimbo, maana maisha yako yamekaa kama ya mjane. Wewe ndiwe Mungu wa wajane na yatima.
Wewe ndiwe Mungu wa wajane na yatima.
Wewe ndiwe Mungu wa wajane
Na yatima. Wewe ndiwe
Achilia moyo wako ukamwambie Bwana, huu utumwa ninaopitia sasa ninakataa, sasa ninakataa, sasa ninakataa roho ya utumwa.
Wewe ndiwe